Sasa kila kitu kiwe disconnected, ibaki kinanda tu. Naomba kanisa unipe dakika 45. Sawa? Uniruhusu dakika 15 nikuingize kwenye ibada ya upako wa asali. Amen. Dakika 45 na kila mmoja abebe network. Nimemcontrol Roho Mtakatifu kwa sababu ningeanza unabii mapema nisingeweza kukuingiza kwenye ibada ya asali. Angalia, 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 tumempata Elibariki ambaye ni kaka yake na huyu ndugu. Tumemwona mpaka kule anafanya kazi ya aluminium. Kuna namna maisha yake ni magumu sana iliyoko kule, kazi ya mikono yake ni ngumu sana. Ndio maana Mungu anataka amsaidie, maana kuna uhusiano mzuri ambao akifunguka kuna connection ya kikazi itafanyika kati ya huyu ndugu na Elibariki. Lakini kwa bahati mbaya kuna adui anafunga pale, anaweka uadui mkubwa. Ndio maana Roho wa Mungu ametupeleka kule ili amfungulie huyu jamaa wafanye kazi nzuri. Kwa hiyo nitaomba uweke utulivu ili nikuingize kwenye upako wa asali. Ukweli usiopingika, Mungu ni Mungu ambaye ana majira yake. Hebu andika siri iliyojificha ndani ya upako wa asali. Andika vizuri upate elimu kabla haujaelewa kitu hichi. Siri iliyojificha ndani ya upako wa asali. Kwenye maisha, kila kitu unachokiona ndani yake huwa kina uwezo wa kumsaidia mtu. Hapa duniani kila kitu unachokiona ndani yake huwa kina uwezo wa kumsaidia mtu. Ni mpaka pale tu utakupata neema ya kufunuliwa kujua kwamba kile kitu kinaweza kikamsaidia mtu. Usipopata neema ya kujua ukweli usiopingika, unaweza ukashindwa kusaidika. Ukipita pita tu mahali mahali unapita unapita, ukifunuliwa kujua majani. Nakumbuka siku moja baba yangu mkwe nilitamka neno hili nikisema madonda ya tumbo yananisumbua sana, lakini kwa neema ya Mungu ninasonga mbele. Akaniambia kweli, akaniambia kuna majani fulani nitakuonesha, ukinywa yale majani yanaweza kukusaidia kupona madonda ya tumbo. Sikubeba kwa maana sana. Aliponionyesha yale majani nikayashangaa, ni majani ambayo tunayapita tunayakanyaga, tunapita tunayakanyaga. Akaniambia haya ukiyanywa ni dawa ya madonda ya tumbo. Nilitaka kudharau na nilidharau, maana ni majani ambayo nayapita tu, lakini kwa sababu nilikuwa sijafunuliwa juu ya yale majani, sikupata uhakika kama yanaweza kuponya madonda ya tumbo. Kwa shingo upande hivyo hivyo, kwa shingo upande hivyo hivyo nikajaribu kuyanywa majani yale. Kwa shingo upande hivyo hivyo nikajaribu. Na nilipojaribu kuyanywa nikawa nasikia kama tumbo linapoa poa hivi. Ila usinifuate uniambie nikaonesha yale majani na kufunulia tu kitu. Useme baba hiyo majani ni dawa, sio dawa. Ni majani tu. Baba mkwe akanifunulia. Kwa hiyo nikaelewa kumbe baada ya kupata ufunuo wa upako wa mafuta wa asali, nikajua kumbe kuna vitu ambavyo vimejificha kwenye maisha yetu, lakini vinabeba uzima ndani yetu, vinabeba uponyaji, vinabeba kumtoa mtu chini na kumpeleka juu. Na ndivyo ilivyo. Ufunuo, nini maana neno ufunuo? Labda niongelee maana ya neno ufunuo. Nikiongelea kitu kimejificha, na maana kwamba haujafunuliwa kukifahamu kile kitu, haujafunuliwa kuelewa kwamba kile kitu kinaweza kubadilisha maisha ya mtu. Na watu waliofanyikiwa ni watu waliopata neema ya roho ya ufunuo ndani yao. Nini maana neno ufunuo? Ufunuo ni namna ambavyo wewe unavyoweza kufunuliwa kufahamu kitu ama kujua kitu ama kuona kitu tofauti na mtu mwingine anavyofahamu. Ufunuo ni namna ambavyo Mungu amekujalia kufunuliwa kujua kitu ama kujua kitu au kufahamu kitu ama kuona kitu tofauti Na jinsi ambavyo mtu mwingine alivyofunuliwa. Neno ufunuo, si kila mmoja anaweza akaishi maisha ya ufunuo. Ufunuo ni kitu cha kiroho. Ufunuo is a spirit. Ufunuo ni roho. Na ndio maana kwenye maisha ukitaka uishi vizuri na ufaulu, anza kuomba Mungu akupe roho ya ufunuo. Maana ufunuo, revelation is a spirit. Waliofunuliwa biashara fulani wanafanyikiwaga sana. Wengine wanakuja kufata is too late, lakini yule aliyefunuliwa anaendelea sana. Kwa hiyo spirit, roho, ufunuo ni roho. Ukifungua uwe tayari kulisomea pale. Ukifungua Efeso, wa Efeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Waefeso ile sura ya saba ya kwanza na ule mstari wa 17. Hebu fungua Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 17, imeandikwaje?
Waefeso wa kwanza sura 17. Imeandikwa, Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo.
Taratibu, nenda taratibu.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
Awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ubarikiwe sana mwanangu. Roho ya hekima, kumbe hekima ni roho. Ukiona mtu mzima na miaka 70 amekosa hekima, ile roho kwake haipo. Kwa hiyo ufunuo ni roho. Kwa hiyo Mungu wa baba yetu atujalie kutupa roho ya ufunuo ili kumjua yeye. Si kila mtu anamjua Mungu, lakini anayefunuliwa kumjua Mungu hataacha kumtolea Mungu. Na ndio maana kanisani hapa tuko wengi, lakini hatujafunuliwa kumjua Mungu. Na ndio maana kuna watu wakisikia sauti ya Mungu wanalia sana, maana wamefunuliwa kujua Mungu na uwezo wake, Mungu na uzuri wake, Mungu na jinsi alivyo. Kwa hiyo kama haujapata roho ya ufunuo ya kufunuliwa kumjua Mungu ama kujua kitu, maisha yako yataharibika. Kipindi cha nyuma dampo ilikuwa ni mahali ambapo hapafai, na mtu yeyote anaenda kuchezea dampo, jalalani kwa ufupi, anapigwa, maana anaenda mahali penye uchafu, ni mahali pasipofaa. Pale ni mahali ambako vitu viovu na vibaya ndio vinatupwa pale. Lakini sasa hivi dampo ni sehemu ya biashara, maana watu wanaenda pale wanaokota vitu chakavu pale, wanaenda wanauza na maisha yao yanaendelea. Ni kufunuliwa. Maisha ni ufunuo. Roho ya ufunuo ni tofauti na wokovu. Ukipata neema ya roho ya ufunuo, hata kama haujaokoka, Mungu akikujalia hiyo roho, utashangaa maisha yako, utakuwa na namna ya kuwa mbunifu wa biashara, mbunifu wa kufanya kitu mahali ambapo wengine hawajui kifanyike kipi pale, wewe unafahamu. Na ndio maana sikia nikwambie, jifunze kujua roho ya ufunuo. Kuna namna ambavyo unaweza kupita mahali ukasikia rohoni mwako kwamba hapa nikifungua mgahawa kitaenda hapa, hapa nikifungua hata biashara ya pesa itaenda hapa. Ile ni roho ya ufunuo Mungu anakupa, lakini kwa sababu haujawa activated, haujajua, ndio maana unapita tu, baada ya siku mbili tatu unashangaa kile ulichokiwaza mwingine amekifungua pale. Yaani kile ulichokiwaza tu unashangaa mwingine, nilikuwa napita hapa nawaza ni hapa mgahawa, mwingine ameshafungua. Nini? Mungu anakupa ile roho ya ufunuo ili ufanye jambo fulani, lakini kwa sababu hauna ile neema ya kujua, unashangaa mwingine anafunuliwa, anafanya kile ambacho ulikifikiria kukifanya. Na ndio maana omba roho. Hebu inua mikono juu, sema Mungu nipe roho ya ufunuo. Sema tena, Roho Mtakatifu nijalie roho ya ufunuo. Sema tena, Roho Mtakatifu nijalie roho ya ufunuo, nisiendeende tu bali nifunuliwe kujua vitu. Amen. Kwa hiyo ukipata neema ya ufunuo utaanza kujua vitu kwa namna ambavyo ulikuwa huvijui na unashangaa.
Kwa hiyo ufunuo imejificha. Sasa nisikilize vizuri. Mungu akaambia Israeli kwamba nitawatoa Kanaani na kuwapelekeni katika nchi iliyojaa asali na maziwa. Hebu fungua Kutoka ile sura ya 3 na mstari wa 17. Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 17. Uwe haraka sana. Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 17.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 17.
Ndiyo.
3:17 imeandikwa, nami nisema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali.
Nchi vizuri sana. Nchi ijayo maziwa na asali. Nitakutoa katika nchi ambayo ni nchi ya Misri, nitakupeleka katika nchi ya Kanaani ambayo ni nchi ijayo maziwa na asali. Nchi inayojaa maziwa na asali. Ni ufunuo mkubwa ambao Mungu alikuwa anafunulia Waisraeli. Ukiongea nchi iliyojaa maziwa na asali, je, watu wakipita wanakanyaga maziwa? Watu wakipita wanaikanyaga asali? Watu wakipita wanaiona asali inateremka? Hapana. Lakini ile nchi kwa tafsiri yake ni nchi tamu, nchi nzuri inayopendeza, nchi ya baraka. Mungu alitaka kuwafunulia Waisraeli hivi, katika nchi ambayo mmeishi miaka mingi, ni nchi ambayo mmejaa uchungu wa mateso, ni nchi ambayo hakuna anayefurahi, hakuna anayetabasamu. Misri ilikuwa ni nchi ya uchungu kwa wana wa Israeli. Misri ilikuwa ni nchi ambayo kila Mwisraeli hakuwa na furaha pale, kwa maana kila akifanyacho alikuwa anapigwa, na anakifanya kwa masharti, anakifanya kwa ile kanuni ya kuelekezwa na walio watawala wale watu. Kwa hiyo ilikuwa ni nchi ambayo iliwafanya Waisraeli wajae uchungu sana, na wangeendelea kuishi kwenye ile nchi pasipo kuuliwa na jeshi la Farao, uchungu waliokuwa nao ingewaua Waisraeli. Na ndio maana asilimia ya Waisraeli wengi walikufa na roho ya uchungu. Kanuni ya roho ya uchungu huwa inaleta manunguniko. Israeli ilikuwa inanungunika na kujiuliza ile ahadi ambayo Mungu aliwahi kutuahidi iko wapi? Leo hii tunaishi kwenye nchi ambayo inatupa uchungu kwenye maisha yetu. Let me tell you, I know the place where you are living. Kuna mazingira unaishi ambayo hayakufurahishi kamwe. Uko kwenye mahali ambapo inabeba uchungu mkubwa kwenye maisha yako. Ndugu yako akikwambia uchungu alionao, unaweza ukamshangaa. Israeli ilikuwa nalia usiku na mchana zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 40. Uchungu ule uliwafanya watese sana. Mungu akaona niwatoe kwenye nchi hii ya uchungu, niwapeleke nchi gani ambayo itaondoa uchungu kwao. Tafsiri ya kiroho akajua kwamba nchi ambayo inaondoa uchungu, kanuni ya uchungu ni kama sumu inakaa ndani ya nafsi ya mtu. Mtu mwenye uchungu ni kama ana kinyongo ndani yake ambacho akitema ile uchungu wake ni sumu kali. Msikilize kwa makini please. Walikuwa na sumu kali ambayo kwanza hata Mungu alihisi kumchukia. Ile sumu ya Waisraeli walikuwa nayo ilikuwa ni sumu iliyojaa uchungu mkubwa kwa mazingira maisha wanaishi. Sikia nikwambie, unaona Mungu, kuna mtu hapa muamini Mungu kwa sababu anamtumikia Mungu na Mungu yuko na yeye, lakini kuna uchungu mkali ambao umekaa ndani yake, ni sumu kali. Kama Mungu ni Mungu wa Israeli, Amekuja kwetu baada ya Israeli kumkataa. Lakini wana Mungu, lakini wana uchungu ambao ni sumu. Mungu akajua namba moja, watu wana uchungu ambao uchungu umebeba sumu kali ndani yao. Ili kuondoa ile sumu lazima niwapeleke mahali penye asali na penye maziwa. Haleluya. Hawa wanahitaji maziwa namba moja kwa ajili ya kuondoa ile sumu iliyokaa ndani yao. Na ile sumu walikuwa na uwana wao kwa wao, wanachukiana wao kwa wao. Kwa sababu hiyo wanahitaji maziwa. Namba mbili, wanahitaji wafurahie maisha yao matamu. Kwa sababu hiyo wanahitaji asali. Ilikuwa ni revelation, ni ufunuo ambaye Mungu alitaka kuwapa Waisraeli. Akamwambia kuna mahali penye maziwa na kuna mahali penye asali. Kwa sababu gani? Maziwa haya yataondoa sumu iliyokaa ndani yenu muda mrefu, alafu asali hii itawapa ufuraha ya utamu. Hamtanena kulingana na ule uchungu mliopata, mtaanza kunena kulingana na ule utamu mtakaoona katika nchi ile. Akamwambia nitawapandisha na kuwatoa na kuwapeleka katika nchi iliyojaa asali na maziwa. Si kila mtu anaishi hapa mahali alipo ana furaha. Kuna watu wana uchungu kwenye ndoa zao, wana uchungu kwenye miji wanaishi. Ili kanuni ya Mungu kukusimamia na kukusaidia, namba moja, God is like this: right place, right time, right man. Mahali sahihi, watu sahihi na wakati sahihi. Sikilize, Mungu ni wa namna hiyo. Mahali sahihi, watu sahihi, majira sahihi. Niwatoe hapa niwapeleke mahali sahihi, wakati sahihi na watu sahihi. Ahadi ya kimungu kwenye maisha ya Israeli ni nchi inayomiminika maziwa na asali. This is a promise in your life. Sikia nikwambie, kanuni ya Mwisraeli yoyote waliyekuwepo Misri ni ishara ya waliookoka ambayo Mungu amewapa ahadi yao. Mtu yeyote aliyeokoka ni mtu aliyetoka Misri kwenye uchungu na utumwa, akiingia kwenye wokovu anaingia mahali penye Kanaani yake, mahali penye asali na maziwa. Sasa ukiingia kwenye wokovu haujapata raha ya wokovu, haujapata kuondoa ule uchungu uliyekaa ndani yako, kuna mahali ambapo hujawekwa kwenye maziwa yako na asali yako. Farao ni shetani aliyeshikilia watu. Misri ni dunia ambayo imekamata watu wasiingie kwa Bwana. Na ndio maana ahadi kubwa ya Mungu kwa watu waliokoka, kila aliyokoka lazima apate maziwa. Kila aliyokoka lazima apate asali. Ukiwa umeokoka hujasikia maziwa kwako, ina maana ule uchungu bado uko ndani yako, haujawa mahali sahihi penye kupata maziwa. Ukiwa umeokoka hujasikia ile utamu wa maisha, elewa kuna shida, kuna asali ambayo bado ya maisha yako haijaja kwako. Na ndio maana siku ya leo nitaomba kwa neema ya Mungu, Mungu akuweke kwenye maziwa na asali. Huko ndani ya wokovu tayari, lakini usio wokovu mahali ambapo apata kuwa na maziwa na asali juu ya maisha yako. Acha leo hii uende kupata maisha mengine. Ananielewa? Sema amen zaidi ya mwingine. Sema tena amen. Baada ya kuanza kufahamu vitu kama hivyo, tulianza kumsihi Mungu sana. Niko Kanaani. What I need Kanaani, nahitaji maziwa na asali. Mwambie mwenzio niko Kanaani. Na ninachokihitaji Kanaani ni maziwa na asali. Unanivunja moyo Mungu wangu. Sisikii furaha. I don't like, sisikie unanibariki. Mwambie mwenzio tayari nimeshaingia Kanaani. Kanaani ni wokovu. Usiingie Kanaani afu haoni maziwa. Ahadi ya Mungu Kanaani ni maziwa. Ahadi ya Mungu Kanaani ni asali. Waisraeli walipoingia Kanaani, sikia nikwambia, mashaka yalikuwepo, maana kabla wajaingia Kanaani walitaka wapate ushuhuda wa Kanaani. Na ndio maana hauwezi ukaokoka kabla hujapata aliyopo kwa wokovu akushuhudie. Sikilize, kabla wajaingia Kanaani, kanuni ya wokovu ninasema aliyeokoka amshuhudie ambaye hajaokoka.
Na ndio maana Mungu akatuma akamwambia Joshua, tuma watu 12 waipeleleze nchi ya Kanaani, waipeleleze wokovu ile aina gani, wokovu ina furaha gani. Walioingia Kanaani wakaona wokovu kuna asali, wakaona wokovu kuna maziwa. Wengine walioingia Kanaani hawakuona maziwa na asali, wakaleta ripoti mbili. Tuna makundi mawili, waliookoka wameona maziwa na asali, na waliookoka wajaona maziwa na asali. Ushuhuda wao ni tofauti. Ayakateshakanelebosata. Poa, acha mwalimu nifundishe. Acha mwalimu nifundishe. Akaambia, hebu chukua watu 12 kila mmoja kwa kabila yake, wapeleke mpaka nchi ya Kanaani. Musa waende. Musa alipoagiza hawa watu wakaingia Kanaani kuipeleleza ile nchi. Walipoipeleleza ile nchi wakarudi wote 12. Watu 10 wakasema ile nchi haifai, ina watu, inakula watu, tumeonekana kama mapanzi mbele ya ile nchi. Joshua na Caleb wakasema hakika ile nchi ni ya maziwa na asali. Ama makundi ya watu 10 wakashawishi makundi ya watu wakasema ya kwamba kama ni hivyo ni heri tuwaponde mawe hawa. Joshua akasema hapana, ile nchi hakika ni asali na maziwa. Kanisa, si kila aliokoka anashuhudia uzuri wa wokovu. Si kila aliokoka anatia mwingine moyo. Sio kila aliokoka atakushuhudia furaha ya wokovu. Sio kila aliokoka atakuvuvia maneno mazuri ya wokovu. Ni mpaka yule tu aliyeonja asali, mpaka yule tu aliyeonja maziwa ya wokovu. Kuingia Kanaani bila kupata maziwa na asali ya Kanaani, haujashuhudia mtu furaha ya Kanaani. Kuingia kwenye wokovu bila kula maziwa na asali, haujashuhudia mtu furaha ya wokovu. Kama Mungu wako hayupo, fuata wa kwangu, maana nimeshaonja asali, nimeonja maziwa, na ile asali ya wokovu nitakukabidhi na wewe leo, ili umshuhudie mtu mwingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Ningesikia mtu akisema amen kubwa.
Amen.
Ningesikia mtu akisema amen kubwa.
Amen.
Hebu sema tena amen.
Amen.
Kama nitamshuhudia Yesu ndani ya Kanaani yangu ambaye ni wokovu wangu, maziwa nimeshayaona, sina uchungu tena, sina manunguniko tena, ninabeba matumaini ya kumwamini Mungu ndani ya Kanaani ambaye ni ya wokovu wangu. Mimi naona furaha ndani ya Yesu, maana asali nimeshaitamia, asali nimeshaionja, naiona wokovu na furaha. Sina wasiwasi na mashaka kukushuhudia na wewe, mtumikie Mungu, maana asali na maziwa ipo ndani ya wokovu.
Amen.
Shekerebo shantarama yapa shenderema neroko shakapa porina mashapa. Mwambie mwenzio, Kanaani uliomo umeshaona maziwa, Kanaani uliomo umeshaonja asali. Kama utaonja asali, hautashuhudia watu furaha ya wokovu, hautashuhudia watu furaha ya wokovu. Siku hii ya leo lazima asali ifanye kazi juu yako.
Amen.
Hallelujah. That was a revelation. Ilikuwa ni ufunuo ambaye Mungu anaambia Israeli, nitawatoa kwenye utumwa, kwenye shida hii, nitawapelekeni kwenye nchi inayotoa maziwa na asali. Kabla hawajafika kwenye ile nchi, ikabidi, maana sheria kanisa, sheria ya kuokoka, mpagani yupi atakushuhudia wokovu? Na ndio maana tunaona ndani ya wokovu kuna watu ni wapagani na wameokoka, kwa sababu maziwa ile na asali hawajaipata. Ndani ya wokovu kuna watu wana sumu kali, bado hajanywa maziwa ya wokovu. Unashangaa mtu kwenye wokovu ana sumu ya kumsaga meno ndugu yake, ana sumu ya kunena vibaya juu hata ya mchungaji, ana sumu ya kupakiza mambo mabaya juu ya kanisa. Nini? Ameingia Kanaani, yale maziwa hajayapata, haijaua ile sumu. Emato kitu sambari. Sikia nikwambie, funguliwa leo.
Anza kumwambia Mungu, naomba maziwa ya Wakanaani, naomba maziwa iliyoko kwenye wokovu, naomba maziwa ya wokovu ikondolee sumu, ikondolee manunguniko. Mwambie Bwana, naomba asali ya Kanaani, asali iliyopo kwenye wokovu, ili na mimi maisha yangu yao matamu, nishuhudie wema wa Bwana, nishuhudie furaha ya Bwana. Wengine wakisema Mungu ameonekana, na mimi niseme amenionekania na mimi. Watu wakishuhudia magari yao, na wewe ushuhudia Mungu aliyekupa magari yako. Watu wakishuhudia majumba yao, na wewe ushuhudia Mungu aliyekupa majumba. Watu wakishuhudia mavazi yao, na wewe ushuhudia Mungu aliyekupa mavazi. Midomo yako inene utamu, isinene uchungu. Hata kama tumbo lako lina uchungu, midomo yako hiyo inene utamu wa asali ya wokovu.
Amen.
Hebu nishike mwenzie mkono, mwambie ushaka ilamba asali ya wokovu. Anakujibuje? Aya ya kanerebosha. Hebu mwambie ushaga lamba. Hebu mwambie ushaga lamba. Nyie kwenye wokovu mshalamba, mnashuhudiana maziwa ya Kanaani. Haleluya. Ukiangalia mwenzio sura imejikunja, umwambie uko Kanaani lakini hujanywa maziwa ya Kanaani. Mgeukie mwenzio ambaye sura imejikunja sana, mwambie nataka nikupe maziwa ya Kanaani. Nataka nikupe asali ya Kanaani. Uko Kanaani lakini hujaipokea. Kuna watu walienda Kanaani lakini hawakushuhudia wema wa Kanaani, ikabidi wafanye wengine waache wasiende Kanaani. Usifanye mwingine asipoke wokovu. Wokovu ndio tumepata heshima. Wokovu ndio tumesababisha tuvae hizi tunazovaa.
Amen.
Wokovu ndio tumesababisha watu watujue na watufahamu, maana tuliingia ndani na Mungu akatuonyesha asali yake, akatuonyesha na maziwa yake.
Amen. Amen.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Imba, naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu nafurahia, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Yesu naburudika, nimo
Angalia siyeimba.
burudika.
Tumo ndani ya Yesu twacheza cheza yama, tumo ndani ya Yesu yeye twacheza cheza ya.
Ndani ya Yesu.
Ndugu usinilaumu, nacheza na Yesu, ndugu usinishangae, naburudika ye, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika. Amen. Kuna mwingine hajaburudika, kuna mwingine hajacheza. Tatizo ni moja, maziwa hajayaonja, asali hajaionja. Oh. Oh. Mwambie mwenzio ushagaonja asali ya wokovu wako. Ushakunywa maziwa ya wokovu. Mbona bado una sumu? Nani ananielewa? Acha mwalimu afundishe. Hapa sijabeba vazi la kinabii, nimebeba vazi la kiwalimu. Haleluya. Kwa sababu hiyo mimi nina asali ya kutosha ambaye nashuhudia wema wa Bwana. Maana midomo yangu imebeba asali ya kutosha, inashuhudia wema wa Bwana. Ukisema kwamba wokovu sio, mimi nitakwambia ndio. Ukisema Yesu hamna, mimi nitakwambia yeye ndiye Bwana mabwana, kwa maana ndani yake kuna asali nimeshaiona.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzio Yesu wako anatoa asali ama atoe asali, ni kwa sababu tu bado. Jamani, nataka watu wapokee utamu wa Yesu jamani. Nataka watu wapokee utamu uliomo ndani ya Yesu. Nataka mtu apokee asali iliyomo ndani ya Yesu. Mtu anayelamba asali hawezi Mdomo kuna utamu. Mwambie mwenzio kununa kwako asali ya Yesu hujailamba. Daudi, baada ya kulamba asali tunaona unataka kutabasamu mpaka uzeekagi tena, ushaka kuwa kijana. Kipindi hujalamba asali ulikuwa mtu wa hivi tu. Piga Yesu makofi, haleluya. Hapa tunalambisha watu asali iliyomo ndani ya Yesu.
Yes.
Lazima sura yako haitakunjamana tena, itaanza kuwa mtu.
Yes.
Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo. Mwambie mwenzio, ukifika Kanaani bila kunywa maziwa ya Kanaani, sumu haijakutoka. Mwambie ukiokoka bila kunywa maziwa utakuwa mlokole uliyejaa sumu, utashuhudia wengine, utaua, utaua, utaua wengine. Mgeukie mwenzio mwambie kunywa maziwa usiue.
Pointi, sema baba.
Leo kuna maziwa watu wanywe leo. Nani anakuja na maziwa? Itabidi wiki ijayo niandae maziwa.
Kabisa mtu wa Mungu. Piga hiyo.
Leo nitoe asali. Ete wiki ijayo nitoe na maziwa. Maziwa ya upako, tuue sumu, tuue sumu.
Kabisa mtu wa Mungu.
Kuna sumu imo ndani.
Ndio.
Sasa gharama maziwa hapa. Hebu tulieni wana. Unajua kuna kitu nasikia kufurahi hapa.
Amen.
Nasikia ufunuo hapa.
Amen.
Kuna watu wako Kanaani, wako kwenye wokovu, lakini bado sumu ni kali. Anamsagia mtu meno.
Ndio.
Tutakunyesha maziwa Jumapili.
Piga hiyo.
Ile ni maziwa ya upako. Ukinywa ile maziwa hautamsagia meno mchumba wako tena. Mme wako unajua mtu mwingine haujuagi tu unalaga mapema, mwanamke wako anasimamaga, yani hili sijui nilinyonge. Utakunywa maziwa Jumapili. Jumapili tunakupa maziwa. Hebu fungua Kutoka. Yesu nisaidie. Mungu wangu muda umeniacha. Haleluya. Hebu fungua Torati, fungulie Torati haraka haraka mwanangu. Ndani ya Yesu kutoke asali hapa. Torati 32. Torati 32 na mstari wa 12 hadi 13. Torati 32. Torati 32. Anzia 12. Mpe maiki nyingine haraka. Hiyo nafikiri imeishiwa betri. Hiyo nani amesimama mlangoni hapo? Nani anakaa mlangoni? Torati 32.
32 mstari wa 12.
Inasemaje?
Bwana peke yake alimuongoza. Hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Naye akala mazao ya mashamba.
Naye akala mazao ya mashamba.
Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini.
Akafanyaje?
Akamnyonyesha.
Akamwonyesha asali iliyotoka jabalini.
Jabalini Na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume.
Sikiliza. Asali iliyotoka jabalini. Samsoni akajificha kwenye jabali, ufa la jabali. Jabali ni Yesu Kristo, ambaye ndani yake kuna asali huwa inatoka pale. Akamwonyesha asali inayotoka ndani ya Kristo, ndani ya jabali. Utakapolamba asali ambayo iliyomo ndani ya wokovu leo, maisha yako yatakuwa ni matamu. Ule uchungu utatoka. Kwa hiyo Mungu akaambia Waisraeli, nitawatoa kwenye nchi ya uchungu, nitawatoa kwenye nchi ya utumwa, nitawapeleka hadi kwenye nchi inayotoka asali na maziwa, mahali penye utamu. Ule uchungu wote utaondoka. Ile sumu iliyokaa ndani yenu kwa sababu ya kwamba mmeteswa, mmehangaika, baada ya kufika kwenye ile nchi, Kuna maziwa utaondoa uchungu na itaondoa sumu, na kuna asali itakuondolea mdomo wako kuwa mchungu. Utaanza kunena wema wa Bwana. Kitu kikubwa sana hichi. Naanza kuona kumbe Wakristo wengi wako ndani ya wokovu lakini hawajaonja asali. Almost of them hawajaonja asali ya Bwana. Hiko faida nne kubwa. Nimalizie ibada yangu. Faida nne kubwa, maana somo nitaendelea nalo kwa upana sana. Iko faida nne kubwa ya mtu yoyote ambaye amefika Kanaani ama ameingia ndani ya wokovu na ameonja asali ya wokovu. Ameonja asali ya wokovu. Faida ya kwanza ni kumuondolea uchungu ambao umekaa ndani yake muda mrefu. Faida ya kwanza ya mtu ambaye iko ndani ya wokovu hajaonja asali ya wokovu. Faida ya kwanza ni kuondolea, utakapolamba asali itakuondolea uchungu uliokaa ndani yako muda mrefu. Uchungu unajua unakaaga wapi? Uchungu unakaa tumboni. Ukitoka tumboni, maana kanuni ya uchungu ni kama unakaaga tumboni. Mama mjamzito uchungu wake atausikia ukipanda hivi ndani, kulingana na ule uchungu ananena kulingana na uchungu wake. Asali utakailamba leo itakuondolea uchungu. Fungua Ufunuo wa Yohana. Niishie kwa namba 1 hii kwanza. Nahisi kuna uchungu ndani ya watu hawajashuhudia mema ya Bwana. Hebu fungua Ufunuo, kila mmoja afungue Biblia. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 10. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 9 hadi 10. Ufunuo wa Yohana ile sura, Ufunuo wa Yohana sura ya 10.
Ufunuo wa Yohana sura ya 10. Mstari
anzia mstari wa 9.
Ufunuo Yohana sura ya 10 mstari wa 9. Imeandikwa, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Anipe kile kitabu kidogo.
Akaniambia kitwae. Akaniambia kitwae ukile.
Yani, Usome taratibu sana my daughter. Taratibu sana. Hebu endelea, rudia tena.
Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kitabu kile kidogo. Akaniambia kitwae ukile.
Kitwae ukile, eh?
Nacho kitakutia uchungu tumboni mwako.
Nacho kitakutia uchungu tumboni mwako.
Bali katika kinywa chako, kitakuwa kitamu kama asali.
bali katika kinywa chako kitakuwa Kitamu kama asali. Subiri, subiri, subiri. Hicho kitabu kitakutia uchungu tumboni, lakini kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Kuna vitu viwili hapa. Uchungu uliokaa ndani yako ni tofauti na kinywa chako kitakavyonena. Baada ya kuilamba asali, yale maisha ya uchungu, ile hali ya uchungu ilikaa ndani. Hapa ni malaika anamwambia baada ya kula kitabu hichi. Kitabu nini maana kitabu? Kitabu huwa kinabeba maandishi ndani yake. Na maandishi ambayo imebeba kitabu inategemea ni maandishi ya aina gani. Kwenye vitabu kuna historia book, kitabu ambacho kimebeba historia ya maisha ya mtu. Kuna mtu historia yake ni historia ya maisha machungu ndani yake. Kitabu cha historia kilichoko ndani ya maisha yake hakihadisia kuanzia kuzaliwa kwake mpaka alivyokuwa mpaka hapo hapo alipo. Ndani yake yeye kitabu cha historia yake kimeeleza uchungu tu. Akina furaha, akina amani, hana furaha, hana amani ndani yake, maana anajua ndani ya maisha yake kuna mapito mengi ambayo ameyapitia ambayo yanamfanya awe na uchungu kila wakati. Mtu akikufungulia kitabu cha maisha yake, akianza kukuhadisia, ye mwenyewe analia. Akikuhadisia mapito ambayo ameyapitia, ye mwenyewe analia. Ina maana ule uchungu uliyekaa ndani unafanya maneno yake yasiwe matamu, yawe maneno yanayojaa uchungu. Lakini sikia nikwambie, najua Shetani alikutengenezea kitabu, na ndio maana kwenye kanuni ya kiroho kuna vitabu vya aina mbili. Kuna kitabu cha Agano la Kale na kuna kitabu cha Agano Jipya. Nisikilize kidogo. Nabii anataka kusaidie, mwalimu anataka akusaidie. Akamwambia malaika, malaika akakitwaa kile kitabu akakimeza ndani ya tumbo lake, akasikia uchungu katika tumbo, lakini midomo yake ikawa mitamu kama asali. Kile kitabu ambacho alichokimeza ni kitabu ambacho Mungu katika hali ya kiroho ni kitabu ambacho ni neno la Mungu, ni Biblia, ambacho kimebeba maneno makuu mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Nini maana Agano la Kale? Ni background ya maisha ya mwanadamu, mapito aliyopitia, magumu aliyopitia, shida aliyopitia, mateso aliyopitia. Ndani ya maisha ya mtu kuna kitabu ambacho ni cha Agano la Kale na kuna kitabu cha Agano Jipya. Kuna balaa ambayo umeyapitia, kuna magumu ambayo umeyapitia, lakini midomo yako leo hii haitanena habari ya Agano la Kale, itanena habari ya Agano Jipya. Ina maana kuna maisha ya zamani ya kukataliwa, kuna maisha ya kuchukiwa, lakini utanena maisha ya kukubaliwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile maisha ya laana utainena tena kuanzia leo.
Amen. Yes.
Nisikilize kwa makini. Kile kitabu alipokimeza ndani kikampa uchungu, lakini cha ajabu, kile kitabu alianza kunena mazuri ndani ya mdomo wake kama asali, kama asali. Ina maana Mungu alibadilisha, akasema najua mapito ya Agano la Kale uliyapitia haya na haya na haya, ndani yako sitofungua ukurasa wa Agano la Kale, ndani yako hicho kitabu ambacho umekimeza. Kuna mtu amemeza historia yake hapa, kuna kitabu umemeza. Sasa hicho kitabu ambacho kimo ndani yako ambacho ni cha maisha yako, Mungu anaenda kukufungulia kitabu cha Agano Jipya. Hautaanza kufungua kitabu cha Agano la Kale. Ukiyakumbuka ya zamani unatoa machozi. Ukiyakumbuka ya zamani watu wanakukataa. Ukiyaeleza watu wakijua uzamani wako wanakuona wao hufai. Kuanzia leo hawatajua uzamani wako tena, watajua upya wako kuanzia sasa, jinsi ambavyo Mungu amekubadilisha.
Oh.
Yale ya zamani yataishia pale, kuna ukurasa mpya utaanza juu ya maisha yako.
Amen.
Mwambie mwenzio hicho kitabu umekimeza. Umekimeza. Baada ya kulamba asali leo, hicho kitabu hakitafungua ukurasa wa Agano la Kale, kitafungua ukurasa wa Agano Jipya.
Oh yes.
Mama Dorini mpya, Adivela mpya, Sikawa mpya. Sikawa Agano la Kale imeishia kule, lakini yuko Agano Jipya. Maneno mapya ambayo utaanza kuyaeleza kwenye maisha yako ni maneno ya ushuhuda wa mema ya Bwana. Nilikuwa kukataliwa, leo nakubalika. Nilikuwa nisiyowezekana, leo nawezekana. Nilikuwa nisiyoweza kuoa, leo ninaoa. Nilikuwa siwezi kuolewa, leo naolewa. Nilikuwa mtu ambaye biashara ni ngumu, leo imekuwa ni nzuri. Maneno yako yatanena mazuri, ijapokuwa ndani yako kuna kitabu ambacho umekimeza.
Yeah. Amen.
Lakini kile kitabu hautaeleza mambo ya zamani, utaeleza mambo mapya. Na yale mambo mapya yatakuwa na matamu kama asali. Ukimshuhudia mtu maisha mapya ambayo Mungu anakufanyia, maneno yako yatakuwa ni matamu kama asali. Atatamani yeye alambe, atatamani alambe asali. Ukimwambia alambe asali, utamwambia ipo ndani ya Yesu. Mimi na kitabu hichi ambacho Yesu amekiweka ndani ya tumbo langu cha Agano la Kale, amefunga, amenifungulia Agano Jipya. Naeleza Daudi wa sasa, sio Daudi wa zamani. Naeleza Morris wa sasa, sio Morris wa zamani. Naeleza huyu wa mpya hapa, sio yule. Naomba uchungu uondoke ndani yako jina Yesu. Eleza mambo mapya kuanzia leo.
Amen.
Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, nitaeleza mambo mapya na yatakuwa na utamu kuanzia leo kama asali.
Jina la Yesu. Eleza mambo yatakuwa utamu kuanzia leo kama asali.
Faida ya asali leo itaondoa uchungu. Joakim mnamjua au mjui? Ana kitabu alimeza ambacho kimebeba agano mbili. Kuna Joakim wa zamani na kuna Joakim mpya ambaye maneno yake yamebeba utamu. Sio kipindi cha nyuma maneno yake yalikuwa hayana ushuhuda, maneno yake ni ya uchungu, maneno ya kusema twende kwa waganga, maneno ya kusema twende kwa wachawi. Lakini leo hii ana maneno mapya ya kusema twende kwa Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anakomboa, Yesu anatoa mchumba mwema.
Amen.
Ananielewa? Shangilia, sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mgeukie mwenzio mwambie kitabu kilichoko tumboni mwako Akitaeleza habari ya Agano la Kale, kitaeleza habari ya Agano Jipya. Hebu some ile andiko. Kila mwenye Biblia fungue Biblia. Fungua Biblia vizuri, fungua Biblia vizuri. Fungua Biblia vizuri, fungua Ufunuo 10. Nataka leo kitabu chako kilichokaa tumboni cha historia kisinene Agano la Kale. Maana kila unakutana naye, yani mimi ndio vile, mimi ndio nakuaga wa hivyo tu, yani mimi hicho kitabu kisifungulie ukurasa huko. Nataka hicho kitabu kifungulie ukurasa wa Agano Jipya ili maneno yako yawe matamu kama asali.
Amen. Piga hiyo.
Mshike mkono ndugu yako, mwambie unafungulia ukurasa gani leo baada ya kulamba asali. Imeandikwa kwamba kwa sauti,
Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba
nikamwendea malaika yule. Malaika yuko hapa leo. Malaika yuko hapa leo.
Amen.
Nikamwendea malaika yule.
Nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Anipe kile kitabu kidogo.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Akaniambia, kitwae ukile, kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Historia yako unaifikiria ambayo iko ndani yako itakupa uchungu, lakini hatutaangalia historia ya kitabu cha zamani. Tutaangalia historia ya Agano Jipya ambayo maneno yake ukiyaeleza. Mimi nilikuwa nisiyeshindwa, lakini leo hii kwa mtu ambaye ninashindwa sana, leo hii nashinda. Nilikuwa mtu nisiyefaa, nakataliwa, laana, lakini leo hii nakubalika. Maneno yako yataanza kueleza utamu wake. Mtu akiusikia anasema nataka ushuhuda wako nikufate.
Mstari wa 10, mtu wa Mungu. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu.
Nikakitoa kile kitabu kidogo katika mkono wangu. Hebu subiri kidogo. Inua mkono wako wa kulia. Nikakitoa kile kitabu. Hiyo ni historia yako. Inua mkono wako. Hiyo ni historia yako. You must be changed today. Inua mkono tu wa kulia hivi. Unasoma taratibu, fumba macho. Historia inatakiwa iwe change leo. Wurubu shakaba. Leta sasa. Nikakitoa, wewe endelea kusoma.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule,
Katika mkono wa malaika yule nikakila,
nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
nacho kikawa kitamu kama asali. Kitabu cha kwanza kilikuwa kichungu, midomo ikanena asali. Kitabu cha pili ambacho ni Agano Jipya kinaanza kueleza mtu maneno mazuri, sio kama yale ya zamani tena. Sharabu shakamanderebusha. E Mungu unayebeba ufunuo, watu wako wameokoka, ukawaleta katika nchi ya Kanaani, lakini bado maisha yao yanabeba historia ya zamani. Midomo yao sio mitamu kama asali. Na kuomba Mungu, baada ya kuilamba hii asali ya upako, asali ya Kanaani ya wokovu, maneno yetu yaanze kueleza wema wako. Kinywa changu kieleze wema wako na uzuri wako, jinsi unavyoinua na kubariki. Inua mikono miwili, fumba macho. Mungu anataka kuonesha furaha ya wokovu leo. Nirabu, nirabu, furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Inua mikono yako. Uko Kanaani tayari. Ile asali Mungu aliahidi bado haujailamba. Kinywa chako kinanena yale maneno ya agano la kale. Kinywa chako akinene maneno ya agano jipya. Wewe sasa uko wapi? Wewe uliyebadilishwa uko wapi? Wewe uliyekubaliwa na Mungu uko wapi? Wewe uliokolewa na Mungu uko wapi? Wewe uliyesaidiwa na Mungu uko wapi? Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Sisi ndio wale tuliojaliwa na Mungu. E Mungu, umenifunulia ufunuo huu leo, watu wako kuyalamba asali hii. Neema, fungua Mambo ya Walawi ile sura ya 2 na mstari wa 11. Taratibu, watu wakifumba macho na kuinua mikono yao juu, waione furaha ya wokovu, midomo yao inene mema. Nataka nikuingize kwenye sheria ya kupokea asali ya upako ili midomo yako inene mema. Tutaangalia kitabu hichi kinatuambiaje. Walawi ile sura, Mambo ya Walawi ile sura ya 2 mstari wa 11. Hichi kitabu kinatuambiaje kwa ajili ya watu kupokea upako?
Walawi sura ya 2 mstari
wa 11.
Walawi sura ya 2 mstari wa 11. Sadaka ya unga,
Sadaka ya unga iwaye yote itasogezwa
iwayo yote itasogezwa kwa Bwana, isitiwe chachu kabisa,
kwa Bwana, isitiwe chachu kabisa, kwa kuwa
kwa kuwa hamtateketeza chachu
hamtateketeza chachu wala asali iwayo yote kuwa sadaka ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.
wala asali iwalo yote kuwa ni sadaka ya kusogezwa ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.
Hii asali inapokea moto leo. Sadaka yako ndio itakusogezea asali yako kwa Bwana. Hiyo ni andiko, sio Morris ameongea. Sadaka unaibeba ndio inakusogeza mbele kwa Bwana. Hili sadaka hii, asali hii iwe moto ndani yako, kuteketeza kile kitabu ambacho kimekaa ndani ya tumbo lako. Kila unapoeleza unaeleza uchungu wa Agano la Kale, unaeleza uchungu wa maisha yaliyopita. Nataka wale ambao walibeba bahasha ya 30,000 wapite mbele. Niletee majina wale watu. Tunaangalia hapa katikati ya wiki, tunataka tufanye ishara. Oh, asante Yesu. Beba bahasha yako 30,000 uliyobeba, pita nao mbele. Mandiri moja.
Yahweh, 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 Yahweh. Atate nifuna nione, atate nifuna nione, atate nifuna nione.
Pita na bahasha yako hapa. Yesaka
Yahweh, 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 Yahweh,
shakarabo shanama.
Yahweh, Yahweh,
Waliobeba bahasha 30,000 wapite mbele.
Yahweh, Yahweh, Baba, Yahweh, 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 Yahweh,
Yes. Beba bahasha yako. Kwa wale wa sadaka 30,000 wapite mbele. Nina majina ya watu hapa ambao tunawaingiza kwenye maisha mapya.
Yahweh, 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 Yahweh,
Ukibeba sadaka yako iweke tu pembeni, afu mnawishe mikono.
Yahweh,
Walibeba sadaka ya 10,000 wapite mbele.
Yahweh, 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 Yahweh. Ah,
Walipewa bahasha ile.
ah, namichepesa. Ah, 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 ah. Ah, ah,
Shikiribushi.
ah,
Wayaraka wenye 10,000 pita mbele ukanao, weka sadaka yako hapo tu nao. Sadaka.
ah, ah, ah,
Waliobeba sadaka ya 5,000 wapite mbele na bahasha yao.
Atateni funa nibone, boni funa nibwile. Atateni funa nibone Baba,
Tuwae haraka kidogo nikuingize kwenye asali,
funa nibone Baba,
baada yangu niimalize.
namiche pesa. Yahweh, Yahweh,
Walibeba bahasha 3,000 wapite mbele. Unaweka bahasha yako hapo, unanawa mikono.
Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Na hata kama ukuwepo una sadaka yako 5,000, 3,000, pita mbele.
Yeah.
Pita mbele.
Ambuye na michepesa.
Pita mbele, kana mikono afu ubaki hapo madhabahuni. Shika sadaka yako, pita nao mbele. Hata kama ukuwepo, beba sadaka yako, pita nao mbele.
Yesu wangu. Atateni funa nione.
Tunaanza kwa hatua imani. Tunaisogeza asali yetu kama sadaka. Beba sadaka yako, pita mbele.
Yesu pulumu
Sadaka yako unaiweka tu. Sogeza kikapu hichi. Sogeza kikapu, sadaka sadaka kawaida tunaiweka ya pesa.
mwana wa
Twalibeba pesa, sadaka ya pesa. Shika sadaka yako ulibeba kwa imani yako, utaweka kwenye kikapu hichi.
oh Yahweh, nifuna nione Bwana Yesu nataka niko Yahweh, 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 Yahweh.
Ambao maisha nawa, utaweka mkono wako kushoto ndio uwe juu. Usilambe mpaka nitakapokuruhusu. Sogea.
Wikale nami Yesu wangu, wikale nami yeah. Oh, Baba yeah.
Usilambe mpaka nikuruhusu.
Baba, na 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 na.
Nenda ukae sehemu yako tu, unaishikilia mkononi, kaa sehemu yako, usimame kile usikae.
Baba eh. Atate nifuna nione, atate nifuna nione, atate nifuna nikwile, atate nifuna nione, Ambuye nataka nikwile, Yahweh, Yahweh. Yesu pulumusi wanga, Mulungu ni tate wanga.
Ulionayo pita mbele.
Oh, ah, ah, na, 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 na. Twaipelwa baba, twaipelwa, twaipelwa baba, twaipelwa baba, twaipelwa, twaipelwa ambuye wanga, ambuye wanga. Ah, ah, atateni funa nibone, atateni funa nibone, Yahweh, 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 ah, Yahweh, Yahweh, atateni funa nibone. Ah, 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 Yahweh,
Beba sadaka yako, pita mbele. Usiache kupata fursa hii ya saa. Tunataka tuondoe maisha machungu yaliyokaa miaka mingi ndani ya maisha yetu. Tuko ndani ya wokovu, lakini hatuneni mema kwa yale ambayo Mungu ametutendea.
mwema mzuri zidi
Ishara hii ni ishara ya ufunuo ambaye Mungu aliambia Waisraeli, nchi iliyojaa asali na maziwa, ili wanene mema ya Bwana.
mzuri zidi kukuita
Tashuhudia mema ya Bwana baada ya kuilamba asali hii.
mzuri uzidi kukuita mwema mzuri uzidi kukuita mwema mzuri uzidi kukuita mwema mzuri uzidi kukuita
Simama, simama na hiyo asali.
Mungu ni tate wanga ndine mwana wake namuona na Yesu. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Simama na hiyo asali. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Hii ni deliverance ya nguvu nataka ifanyike kwako. Tumeangalia katika mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, ile sura ya pili na ule mstari wa 11, acha nisome. Biblia imeandika kwamba sadaka ya unga iwaye yote itakayosogezwa kwa Bwana isitiwe chachu kabisa, kwa kuwa hamtateketeza chachu, wala asali iwaye yote kuwa ni sadaka. Asali iwaye yote kuwa ni sadaka ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Tunaisogeza asali kama sadaka kwa njia ya moto. Sema kwa jina la Yesu. Beba asali yako topo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naigeuza hii asali iwe moto.
Naigeuza hii asali iwe moto.
Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye asali hii.
Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye asali hii.
Naachilia upako wa Roho Mtakatifu kwenye asali hii.
Naachilia upako wa Roho Mtakatifu kwenye asali hii.
Hata kama nimeshaiombea tena, nataka nikuongoze. Kama kuna mtu hapa hajapata asali, na hata kama una sadaka, naomba msaidie kiongozi, mpeni hapo alipo, mfuateni hapo, mpeni. Nataka tubadilishe kitu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naibadilisha asali hii kuwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kuwa moto wa Roho Mtakatifu kuanzia leo.
Naibadilisha asali hii kuwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kuwa moto wa Roho Mtakatifu kuanzia leo.
Nguvu ya Mungu itembee kwenye asali hii.
Nguvu ya Mungu itembee kwenye asali hii.
Ninaisogeza leo asali hii kuwa sadaka mbele za Bwana kuanzia leo.
Sogeza leo asali hii kuwa sadaka mbele za Bwana kuanzia leo.
Ile furaha ya wokovu iliyopotea juu ya maisha yangu, napolamba hii asali, furaha irejee tena.
Ile furaha ya wokovu iliyopotea juu ya maisha yangu, poramba hii furaha irejee ule utamu uliopotea urejee tena, mambo iliyopotea tena.
Ule utamu uliopotea urejee tena, yale mema yaliyopotea yarejee tena. Fumba macho. Baba, ninageuza asali. Ambaye hajapata asali tu atainua mkono. Hii ni deliverance ya dakika chache itakusaidia. Naiachilia nguvu na uweza na mamlaka yako. Baba, tupo Kanaani tayari, tupo ndani ya wokovu. Umetuahidi asali na maziwa. Asali ambayo tunaitumia leo, kile kitabu ambacho kimo ndani yetu cha uchungu na mateso, iwe mwisho leo. Iwe mwisho leo. Iwe mwisho leo. Hebu lamba hiyo asali, lambe, lambe, ufumbe macho, lamba asali yako. Lamba yote, kula yote, shaka buku, lamba yote kabisa. Alafu ukimaliza kulamba, fumba macho, sema kwa jina la Yesu, kila uchungu uliokaa ndani ya maisha yangu ninaugeuza leo iwe utamu.
Kila uchungu uliokaa ndani ya maisha yangu geuza leo kuwa
Sema kila uchungu uliokaa ndani ya maisha yangu ninaugeuza leo.
uchungu ndani ya maisha yangu geuza leo.
Fumba macho, fumba macho, kuna uchungu unageuzwa. Fumba macho, lamba hiyo asali yako, alafu tulia. Pokorina, lamba hiyo asali, lamba asali yote, ndio lamba asali. Sema leo hii naondoa uchungu wa maisha, naondoa uchungu wa ndoa, naondoa uchungu wa kazi, naondoa uchungu wa huduma.
Leo ndio uchungu wa maisha, uchungu wa ndoa, uchungu wa kazi, uchungu wa kuanzia leo ule uchungu ulioishi ya maisha
Kuanzia leo kila uchungu ulioishi ndani ya maisha yangu nauondoa leo.
leo,
Yes, yes.
Lamba hiyo asali yote. Ambaye hajapata asali anyosha apewe asali, hata kama una sadaka. Lamba hiyo asali yote. Kuna nguvu ya kuondoa, kutashuhudia mema. Uchungu utatoka. Uchungu ambao umekaa ndani ya maisha yako muda mrefu utaondolewa. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa kuishi
Kwa jina la Yesu, nakataa kuishi maisha ya uchungu, maisha ya mateso.
maisha pesa waliahidi toa na utumwa na
Mungu aliniahidi kunitoa katika utumwa, kunipeleka Kanaani, mahali penye ziwa na asali. Kuanzia leo uchungu uliyekaa ndani yangu na uyayusha leo, na utoa leo kila magonjwa yaliyokaa ndani yangu, nayaondoa leo.
leo yayusha toa leo kila magonjwa onekana ondoa leo kila manunguniko ondoa leo kila ondoa leo toka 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 uchungu wa biashara, uchungu wa
Kila manunguniko nayaondoa leo. Kila uchungu naondoa leo. Sema toka, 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 toka. Sema naondoa uchungu wa maisha, naondoa uchungu wa biashara, uchungu wa kazi, uchungu wa ndoa, uchungu wa huduma. Anza kuondoa uchungu.
uchungu wa huduma,
La paraboshaba kwa upako wa asali. Ondoa, ondoa, omba raboshaba. Ondoa uchungu uliyekaa, ule uchungu uliyekaa ndani yako, ule uchungu wa ushuhudie mema. Leo utashuhudia mema. Ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu, ondoa uchungu. Inamaraboshaba, ekereboshaba, inamaraboshaba. Kwa upako wa asali naondoa uchungu leo, naondoa uchungu leo, naondoa uchungu leo, naondoa uchungu leo, naondoa uchungu leo. Uchungu uliojificha ndani ya maisha yangu, kila kitabu cha uchungu nakiondoa. Nakataa uchungu wa kazi, uchungu wa huduma inakataa, uchungu wa afya, uchungu wa ndoa, naondoa uchungu leo. Endelebesha baba, natengeneza utamu mpya, natengeneza furaha. Maneno yangu yanene mema, nipokee mema, ninene mema. Inamaraboshaba, nakataa uchungu, kataa, ondoa uchungu uliyekaa ndani yako, ondoa uchungu wa ajira, ondoa uchungu, ondoa, ondoa, pray, ondoa. Omba, usinyamaze. Oroboshapa, raboshapa, inamamaraboshaba. Tangaza mema, tangaza kunena mema, tangaza maisha matamu, tangaza maisha matamu, tangaza maisha matamu, furaha ya wokovu, furaha ya ndoa, furaha ya ndoa, maisha mema kama asali. Tangaza kwa imani, furaha ya ajira, furaha ya kazi. Inamaraboshapa. Kuanzia leo nabeba imani, yale magonjwa sitanena kwa uchungu leo. Naondoa uchungu wote, naondoa uchungu wote, naondoa uchungu wote, ondoa, ondoa, ondoa. Ya paraposhapa. Naondoa uchungu wote ulionitesa maisha yangu, naondoa uchungu wote, ondoa. Inaparaposhapa. Natangaza mema, asali naiamurisha leo, nione mema ya wokovu, nione furaha ya wokovu. Kinywa changu kinene mema, kinywa changu kinene baraka, kinywa changu kinene uweza na nguvu. Kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo naomba ninene furaha, amani. Omba, dedicate, omba, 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 omba. Pray, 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 pray. Ekerebosharababa, inamamaraboshapa, enereboshapa, jiletea asali hapa. Inamamaraboshapa, ekaraboshapa. Nakataa uchungu ndani yangu kuanzia leo, ule uchungu ndani yangu nauondoa. Inamashababa, ekenereboshapa, inamaraboshapa, naondoa uchungu. Parabasheke, inamaraboshababa, naondoa uchungu, ondoa inamashapa. Pokorabashababa, uchungu ndani imekaa, uchungu imetengenezwa na watu, naondoa leo. Ninene mema ya wokovu, ninene furaha ya wokovu. Hebu tangaza mema ya Bwana. Inamamashapa, kinywa chako kinene furaha, kinene utamu kama sukari, kama asali. Omba, pray. Biashara yako iwe tamu. Inamaraboshapa, ekenereboshapapa, inamaraboshapapa, ekaraboshapapa, inamamaraboshapa, ekaraboshapa. Poroboshekenemashapa. Nikishuhudia watu, maneno yangu yawe na furaha. Nikiongea na wateja, maneno yangu yawe na furaha, maneno yawe matamu kama asali. Baba, nikiongea mahubiri, mahubiri takahubiri, Baba, yawe matamu kama asali. Chochote nikifanyacho Bwana kiwe kitamu kama asali. Naomba nabadilisha mwili wangu na uwekea namna ladha nyingine. Raposha Baba, najitoa kwenye uchungu, najitoa kwenye nchi ya laana, naingia kwenye nchi ya baraka, najitoa. Omba, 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 pray. Amen. Inua mikono. Asali msigawe mpaka sasa. Kama walikuwa wapo, nataka nifungue kitu. Mimi nakwambia utashangaa maneno yako kazini kwako ikisikika itakuwa inaleta ushindi. Sema amen.
Inua mikono yako. Mungu amebadilisha kinywa chako. Ulikuwa hausikiki vizuri kwa mume wako, utashuhudia kwa mume wako, kwa mke wako. Ukiongea watu wanakuambia ni heri unyamaze. Kinywa chako kilikuwa kina nguvu ya kuvuta wateja, lakini leo utanena maneno ambayo yataleta ushindi. Ulikuwa ukijaribu kumwambia mtu akupe pesa, lakini hawezi. Kuanzia leo maneno yako yatakuwa na nguvu ya kumwambia mtu na anakubali kufanya jambo juu yako. Naachilia baraka kwako hiyo. Mimi nakwambia wokovu uliopokea ni Kanaani ambayo Mungu amekuingiza. Ile asali Mungu aliyetuahidi, Bwana kwa ishara leo umeilamba kwa jina la Yesu. Kwa ishara umeilamba kwa jina la Yesu. Ile mema ya Bwana na wewe uishuhudie kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono useme amen kubwa.
Amen.
Ile furaha ya wengine walioshuhudia wokovu, wakaona furaha ya wokovu, na wewe kuanzia leo hii uanze kuiona furaha ya wokovu kwa jina la Yesu. Watu wazuri walioko ndani ya wokovu, walioko ndani ya Tanzania, walioko ndani ya dunia, wao utakapoongea nao waone unafaa kuwa karibu yao, maneno yako ni mazuri, pokea neema yao kwa jina la Yesu. Ahadi ya Mungu aliyetuahidi atatutoa kwenye nchi hii, atatutoa kwenye nchi ya lahana, atatutoa kwenye ziki, atatutoa kwenye tabu na utumwa, atatupandisha hadi kwenye nchi imiminikao asali na maziwa. Baada ya kutumia ishara ya kuilamba asali hii, najitabiria, sema najitabiria mwenyewe, sema najitabiria mwenyewe, ile baraka iliyoko Kanaani iwe yangu kuanzia leo. Ile vitu vizuri vilivyomo ndani ya wokovu nivipokee leo kwa jina la Yesu. Pokea hivyo vitu kwa jina la Yesu. Maneno yako yawe mazuri, pokea magari ya wokovu, pokea majumba mazuri, pokea mavazi mazuri, sema amen kubwa. Pokea magari mazuri, pokea majumba mazuri, pokea mavazi mazuri, pokea ndoa nzuri, pokea safari nzuri, pokea ushindi. Yale vizuri vyote viwe vyako kwa jina la Yesu. Kinywa chako kisinene hukumu tena. Kinywa chako kisinene laana tena. Chochote unachokizungumza mbele za watu kitakuwa cha baraka.
Amen.
Ukienda kwenye ofisi za serikali, utakapojieleza utakubaliwa wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyekuwa kuelewi, kuanzia leo utakapojieleza atakuelewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote utakacho kwa bosi wako, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa mtu yoyote aliyebeba baraka yako, kuanzia baada ya kuilamba hiyo asali, midomo yako itanena mazuri.
Amen.
Haijalishi kuna uchungu uliyekaa ndani yako muda mrefu, lakini Bwana amesema kitabu kile kimeweka uchungu tumboni, lakini kinywa kimenena mazuri. Agano la kale imefungwa, ile historia ya zamani imefungwa. Hawatakuhukumu kwa yale yaliyopita tena, hawatakuhukumu kwa yale ya zamani tena.
Amen. Amen.
Wataanza kufanya mema kwa yale mazuri wanayaona leo, maana kitabu kipya kimefunguliwa. Waliokukataa kwa ajili ya maisha ya nyuma wanakufuata kuanzia leo. Wapendwa wako wanakuja, wa baraka wanakuja. Pokea ushindi, sema amen. Aisha kaposhanta.
Amen.
Tunatimiza kanuni ya Bwana, tumetimiza ushindi wa Bwana, na neema ya wokovu itembee na wewe.
Amen.
Oh. Oh. Natamani uwe mshuhudiaji mzuri wa wokovu. Kazini kwako watu waje waombe ushauri kwako. Nyumbani kwako majirani wakufuate watake ushauri kwako.
Amen.
Waliokuona uongee vizuri, una maneno ya ajabu ajabu, kuanzia leo utaanza kuongea maneno ya ushindi na ya kweli. Utaanza kuiona ile furaha. Watu watakufurahia, watatamani wakusikilize asubuhi mpaka jioni.
Maneno yako hayatakuwa na chachu tena. Ile chachu imeondolewa kuanzia leo.
Amen.
Asali iliyosogezwa mbele kwa njia ya sadaka, Bwana ameitia moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Kinywa chako kitakuwa moto, hautakuwa baridi tena. Moto wa Mungu utakaa ndani yako, utakupa nguvu mpya kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hey, inua mikono juu sana, au uelewe hichi kitu. Au uelewe hichi kitu mwanangu. Au uelewe kitu hichi mwanangu. Haujaelewa kitu hichi. Haujaelewa kitu hichi. Haujaelewa hichi kitu. Haujaelewa hichi kitu. Utakuwa ni mshauri mzuri kuanzia leo.
Amen.
Utakuwa mtu wa taarifa nzuri kuanzia leo.
Amen.
Utakuwa mtu wa ushuhuda mzuri kuanzia leo.
Amen.
Naona watu wanakufuata. Naona watu wanakufuata. Ukiwa mbele ya hakimu, utakapojieleza, hata kama alikuwa amepindua haki, haki yako inarejeshwa tena.
Amen.
Haya, haya.
Amen.
Mimi nasikia baraka.
Amen.
Chochote unachotamani kukifanya, nenda kwa mtu yoyote ongee naye kuanzia leo.
Amen.
Utaeleweka kwa jina la Yesu.
Amen.
Atakusikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakubalika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni cha kwake, maneno yako yatapindua cha kwake kiwe cha kwako.
Amen.
Kwa maana Mungu ametupeleka kwenye nchi ilikuwa ya Wahiti na Wayebusi, lakini ile asali hawakuionja wao, asali tuhusu sisi tuliookoka, na nchi yao ikawa yetu, na wewe miliki yao itakuwa yako. Wewe ni mali ya Bwana kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. I congratulate you now. Nakupa hongera kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hongera uliokubalika na Bwana.
Amen.
Hongera uliokubalika na Bwana.
Amen.
I congratulate you in Jesus' name. I congratulate you now in Jesus' name.
Amen. Amen.
Nakupa hongera uliyeinuliwa.
Amen.
Nakupa hongera uliyeinuliwa. Nakupa hongera. Sema amen kubwa. Haleluya. Salimia watu wanne, mwambie wewe sio yule wa kitabu cha zamani. Salimia watu wawili, naona ushindi kwako. Salimia watu wanne, salimia watu wanne. Mpe hongera ndugu yako. Mpe hongera ndugu yako, mwambie hongera sana. Nani anayeshuhudia? Msalimie ndugu yako. Mwambie wewe maneno yako sio yale tena. Hey! Sheke. Sema amen. Namna hii. Haleluya. Sikiliza. Tumia ulimi wako vizuri.
Amen.
Wewe sio yule wa jana.
Amen.
Siku ya Jumanne jioni nitaitoa ofa ya ibada hii kubwa tena ya asali.
Amen.
Shuhudia mtu mwingine. Nani aliyekuja Jumapili ya kwanza hapa? Ndio Jumapili yake ya kwanza aje mbele. Haraka haraka haraka. Kimbia. Uliyekuja Jumapili ya kwanza njoo mbele. Piga Yesu makofi watu wao. Pigia Yesu makofi watu wao.
Ongeza tena makofi yako Bwana Yesu.
Ukiona hili tumbo hili liheshimu Bwana. Ukiona hili tumbo liheshimu. Atakuwa wa kiume. 1 2 3 4 5 6 7. Amen. Hapa kuna wengine wameletwa na wengine ili wapate zawadi ya vitabu hapa, ama wao wanacheka, lesi wapi? Gumi hapa.
Nimesema usimame. Waliyemleta juzi usimame. Mzee uliyemleta kwa. Sinaona hujamleta na kunyang'anya kitabu. Wiki ijayo usipomwona na kunyang'anya kitabu changu. 1 2 3 4 5. Watu hawa. Ibada hii tu nikiifunga nataka niongee na hawa watu tu. Alafu siku ya kesho Jumanne, kesho Jumatatu na deliverance na nyinyi wote saa 10. Na wengine wote ambao ni wagonjwa ni wadhaifu. Ile shule ya saa 4 na ibadilisha itakuwa ni saa 10. Saa 10 ndo nafanya deliverance na mafundisho ya jioni. Ile darasa la Jumatatu itakuwa ni saa 10. Kwa na nyinyi wote mtaingia saa 10. Nataka niwabariki, naona vitu vingi kwenu. Nianze kuvitabiri hapa. Nitabiri kwako? Ndio. Na wewe nitabiri? Ndio. Sawa. Haya, nitatabiri. Na wewe unataka? Sawa, natabiri baadaye. Nawapenda sana kuliko mnavyojipenda nyie. Sana sana nampenda wewe. Nimeishiwa hela bwana, ningekubariki. Ukiona hii mimba afu inakuja kanisani. Umekuja una mume wako, umekuja naye mume wako, una mwanaume wako. Umekuja naye. Mwanaume huyu kwa. Njoo.
Pigie Bwana makofi, ongeza tena makofi yako Bwana Yesu.
Sinaona ana mimba yake. Hii mimba naachilia muujiza ambao anahitaji mtoto, pokea mimba hiyo kwa jina la Yesu. Hivi kuna ambao wanahitaji mtoto? Mke na mume. Unaona? Jamani, tuwapigie makofi.
Amen.
Ni mtoto wangapi huyu?
Watatu.
Unataka huyu mtoto gani?
Yoyote Mungu atakayenipa.
Imani ya Baba hiyo. Imani ya Baba. Tumbo ile. Nahisi tuwabariki hawa. Tuinue mikono tu ya baraka tuwabariki, amen.